Hello, mambo vipi? Mimi ambaye nakusogezea habari zote kutoka kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram. Naitwa Petit, unaweza kucheck na mimi pia on Instagram. Nenda kama Petit Updates ili tuendelee kwenda sawa, tuwekane sawa pia kuhusiana na matukio ambayo yanatokea nchini Tanzania lakini pia duniani kote kwa ujumla. Sasa leo niko na habari kubwa ambayo inatoka nchini Kenya pale kwa mwanadada Zari Zalina Zari the Boss Lady. Hivi ni kitu gani ambacho mtu amewahi kukufanyia kutokana na kile ambacho wewe unakipenda lakini pia umekipoteza, lakini mtu anakuja na kukukumbusha kwamba hichi kitu kipo kimewahi kukutokea na vitu vingine kama hivyo. Nadhani kama unacho pia unaweza kushare na sisi on Instagram, lakini pia drop your comment. Sasa habari kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusiana na picha ambayo inasambaa ikimuonesha Zari the Boss Lady amekabidhiwa picha na mtu ambaye hajafahamika bado. And of course Zari amwaga machozi baada ya shabiki yake kuchora picha ya marehemu mama yake na kumsurprise. So unaweza kuona ni kwamba unaweza kuwa umejisahau kwa kuhusiana na mambo fulani hivi ambayo yamewahi kutokea kwenye maisha yako, lakini pia unaweza ukawa unakumbuka lakini hauna idea ya kufanya nini ili uendelee kukumbuka kile ambacho umekipoteza. Sasa mchoraji huyu ameonyesha umahiri na yeye ni kama shabiki vile wa Zari the Boss Lady, amechora picha ya marehemu mama yake na kumsurprise, kitu ambacho kimemfanya Zari the Boss Lady amedondosha chozi, lakini pia amefurahi kupata kile ambacho amekipata kutoka kwa shabiki yake, lakini pia ni mchoraji mzuri kwa sababu as you can see kwenye video hapo picha inaonekana vizuri kabisa, Zari akiwa ameshika, lakini amemhagi jamaa kumbatio zuri kabisa, ila kuashiria kwamba anashukuru kwa kile ambacho amemfanyia, lakini pia anashukuru kwa kukumbushwa kwa ukubwa zaidi kama huwa hapa. Ni kitu gani ambacho umewahi kufanyiwa na mtu pasipo wewe kutegemea ambacho kilirudisha furaha, lakini pia kilikufanya ukatoa machozi ya furaha? Share na sisi on Instagram, tuenda kama Abby1 Media, lakini pia subscribe YouTube channel yetu ni Abby1 Media ili tuendelee kwenda sawa. Drop your comment kuhusiana na swali ambalo nimeliuliza pia on Instagram, nenda kama Petit Updates, unaweza kucheki na mimi huko ili tuendelee kuwekana sawa kuhusiana na matukio yote ambayo yanatokea nchini Tanzania na duniani kote kwa ujumla. We signing out, bye bye.